Irene Jeffrey Lewis aka kama Official Lynn. Nimefurahi sana uwepo wenu kuja hapa. Mmeacha vitu vyenu, mmeacha mambo yenu, lakini mmekuja kwa ajili yangu, kwa hiyo asanteni sana. Dhumuni la Bless E ni kwamba nataka kutambulisha nyimbo yangu mpya ambayo nimefanya na msanii kutoka Uganda anaitwa Fiki Maker. Ni kolabo kubwa sana, nimejaribu kuvuka kidogo mipaka. So natambulisha nyimbo yangu leo, na pia sio hilo tu, ni kwa ajili kuwaambia kwamba tarehe 28 tutakuwa tuna Official Lynn launch. And itakuwa tuna natoa video 4 video na tuna launch, like tutakuwa tupo pale like yani party ambayo iko ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika. So nitaka pia kuwakaribisheni nyinyi waandishi wa habari kwamba mje tarehe 28 tutakuwepo hapa Joy Rotana, tutakuwa na launch of Official Lynn. Yeah, kuhusu kujua kwamba hiyo siku pia ndo mtajua, kwa sababu nilikuwa miezi 6 nyuma nasomea mziki na mwalimu wangu hapa and na nje ya nchi pia. So nataka niwaonyeshe mashabiki zangu na na do this kwa ajili yenu. Yeah, na mnione na nimebadilikaje kutoka mwanzo mpaka shule niliyopitia. So mtaona hiyo tarehe 28 mabadiliko ya sauti pia, na mtaona vitu vingi vizuri. So yeah, naamini sana walimu wangu na wamenifundisha vizuri na professional. Kwa hiyo mtaona mabadiliko pia hata ya sauti yangu kwenye hizo ngoma zangu na video ambazo 4 nakuja kuzitambulisha tarehe 28. Yes.
Video 4 siku moja zote zinatoka.
Yes.
Yes, na ni video ambazo zimefanyika katika nchi mbalimbali. Yes, kama viuno humo vinakatikwa kweli kweli. Umeona? Hala hala, ukisikiliza Hala Hala, nimetoka kuisikiliza pia muda sio mrefu, ni ngoma fulani yenye Uafrika, umeona? Vigoma goma, yani Official Lynn humo yuko na coach wa kumfundisha sasa kukatika zaidi ya vile ambavyo sasa kukatika si ndio?
Yes.
Kweli. Kukatika zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya. Mwalimu kutoka Kongo, unategemea nini tena? Au ndo wataalamu? Yes. Na kama kuna mtu ana swali kwa Official Lynn.
Nipate experience ya huku watu wanafanyaje, kuangalia show, wana perform vipi. Unajua huko kuna wasanii wengi sana. Kwa hiyo yes, nimeenda kwa ajili ya kuongeza experience. Nimekutana na wasanii like wengi. Nimepata kukutana na Techno. Yeah, tukakaa tukaongea kuhusu kazi ya muziki. Kwa hiyo pia tegemeeni kitu yani.
Official Lynn hiyo inawezekana ikawa ni moja kati ya sababu ambayo ilikutokea wewe kwenye tamasha la Tigo Fiesta Mtwara, baada ya watu kusema kwamba sasa hivi wamekuwa watu wanapata nafasi ambao hawana vipaji zaidi ya kuwapa watu ambao nafasi ya watu ambao wana vipaji, mwisho wa siku kaonekana ni wewe. Labda hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilikufanya wewe ukaenda skuli kwenda kusomea vitu vya muziki.
Kwanza kabisa ningekuwa sina kipaji nisinge perform Fiesta.
Yes.
Okay? So na kipaji kona wataendelea mashabiki wangu kuona vitu vizuri. Kufanya hii vocal coach ni kwa sababu ya mimi na nyie pia kuwaletea mziki mzuri.
Maendeleo ya.
Yes.
Kitu gani special na kuja nacho ambacho unafikiri wasanii wa kike Bongo hawana?
Kwanza kabisa nitakuwa na I mean, nitafanya tu kazi nzuri ambayo mtaona okay now Official Lynn
Kitu gani ambacho nakiona kina miss
kwangu.
kwa wasanii wa kike Bongo?
Mimi naona hamna kinachomiss, naona wanafanya vizuri sana.
Ni vipi wanakwama kwenye soko la muziki kimataifa?
Inategemea sasa hapo, lakini mimi naona wasanii wa kike wanajitahidi sana na wanafanya vizuri, na sasa hivi kuna wasanii wapya pia wanafanya vizuri sana.
Na wewe umejipangaje kuweza kutusua kwenye soko la muziki?
Mimi niko vizuri. Yes.
Nikikwambia unitajie msanii wako bora wa kike mwaka 2019 kwa sababu tunaumaliza sasa hivi.
Vanessa Mdee.
How?
What?
Kwa sababu gani?
Ana Yaani sijui namkubali, sijui nisemeje. Nampenda, yes.
Na majina matatu ya wasanii wa kiume mwaka 2019 ambao wanafanya vizuri pia. Nataka unitajie msanii wako bora wa mwaka. Na Harmonize, na Alikiba, na Diamond Platnumz. Sudi kaa pembeni.
Mimi nahisi kwamba
Wewe ni msanii.
Yes.
Nafikiri unajifunza pia kupitia wao kwa sababu wamekutangulia kwenye game.
Mimi naona wengi wanafanya vizuri sana.
Ni mmoja the best.
Wengi sasa, karibia watu wanafanya vizuri.
Of course, lakini yuko the best. Kama ulivyomtaja Vanessa Mdee anafanya vizuri na kati Nandy pia ni anafanya vizuri.
Sio, sijasema ndio anafanya vizuri kushinda wote.
Ndio the best kwako.
Ndio nampenda mimi. Unajua kila mtu na msanii wake ambaye anaona okay, hata wewe kuna ngoma ambazo unazisikiliza zako ambazo unazipenda za msanii ambao wewe una feel. Unajua?
Hapo ndo kwa msanii wa kiume kuna mmoja ambaye unamfeel sana.
Wote wanafanya vizuri. Mimi nasikiza nyimbo zote. Yes. Mimi nasikiza nyimbo zote.
Labda tuambie, Apocalypse ni mtu ambaye pia amefanya kazi na Hamisa Mobetto. Sasa tutegemee chochote kutoka kwako wewe na Hamisa, labda tofauti zenu ambazo zilikuwepo labda zimeshakwisha na vitu kama hivyo.
Mimi na Hamisa hatuna tofauti kabisa. Na yes, management zikikaa chini tunaweza tukafanya kitu, why not?
Na ni msanii gani bongo wa kiume ambaye unatamani sana kufanya naye kazi?
Wote.
Sudi, mbona hivyo?
Wote. Unajua, ngoja. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri. Sasa yoyote, yani tegemeeni collab kwanza na msanii mkubwa kutoka hapa.
Yes.
Ndio maana nikasema
Wote natamani, kwa sababu wote natamani waliokuwa juu nifanye nao collab. Kwa hiyo siwezi kuchagua mmoja wakati karibia wote nawatamani kufanya nao collab.
Okay.
Na labda mmejiandaje kuhusiana na swala zima la album? Maana tunaona sasa hivi wasanii wengi wamejipanga sana kuhusiana na album.
Hata mimi mfano nikitaka kufanya video yangu. Okay, labda nataka mkaka hivi. Lazima hawezi kuchagua mkaka tu mmoja, atakuja watatu, wanne, watano. Sawa? Kwa hiyo utameet nao, wewe ndio utasema namtaka huyu au huyu ndo ana fit sehemu fulani, huyu hivi. Na ndio maana ile video Faima naye alitokea kwa sababu kila mtu kapangwa anapofit. Yes. Kwa hiyo mimi sio kama eti nani nani, no. Ni
Na ni kweli kwamba ukaribu wako wewe na Faima ni kutokana na mlijikuta mnashare bwana at the same time?
Hapana. Hatukuwahi.
Ukaribu wako na Faima ulikuwaje?
Ukaribu wangu na Faima sisi ni pale tulipoanza kushoot ile kwetu ndio tukawa marafiki mpaka leo.
Unamshauri nini kwa situation ya sasa hivi iliyomkuta?
Situation
Alionayo sasa hivi.
aliona sasa hivi about
Don't you know kwamba ameachana na Rayvanny?
No, Faima unajua amesign mkataba, anatangaza. Kwa hiyo situation gani yani wewe unayoisema?
Kwenye relationship yake, kwa sababu wewe pia ni mtu wake wa karibu sana.
Ah, okay. Kwenye relationship yake hata mimi pia sifahamu kiundani, lakini kama nilivyosikia Faima amefanya interview akasema wapo tena, lakini mimi nahisi watakuwa sawa. So mimi na yeye pia hatujui, tusubiri wale wazazi bwana, kwa hiyo wanaweza akamaliza, kwa hatujui kitakachotokea.
Diamond akiwa anahitaji kuongeza mke wa pili, uko tayari?
Nahisi maswali yameisha.
Yes, kwa nini kwenye cover ya Hola Hola umevaa kijeshi? Jamani, tuulizie kuhusu Hola Hola.
Hola Hola inahusu nini?
Kwa sababu inamaanisha nimejipanga, niko vizuri sana.
Okay. Sawa sawa. Na hii design ya hii photo ambayo umefanya ni nani amefanya, na pia utuelezee process zilikuwaje mpaka kukamilika kwa hii clothing.
Hiyo hizo nguo ameitayarisha Martin Ferdinand and picha ikapigwa huku then ikaenda kueditiwa America. Kwa cover imetokea kule, yes.
Okay.
Na yeah, kuna yani hizo zime edit na vitu vingine vilivyoongezeka vimefanyika America.
Na ni kwamba hautrust graphics designer wa Tanzania?
Ni management, sio mimi.
Management.